Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba hii dunia akaumba wanadamu, akatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikuwaumba wanadamu na majini ili mpate kuniabudu. Ndio sababu ya sisi kuumbwa na kuletwa hapa duniani. Hatukuja kufanya chochote isipokuwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akawaleta mitume wake kutoka kwa Nabii Adam mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamleta Adam, Hudun, Swaleh, Luti, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya na mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aliwaleta hawa mitume? Kila mtume alikuwa anakuja baada ya mtume mwingine kuja kuwakumbusha wanadamu kutokana na mafundisho ya mtume aliyopita, na kuja kuwakumbusha wasisahau mafundisho ya nabii aliyopita. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa mwisho, akawa yeye ndio mwisho wa manabii na ni mwisho wa mitume, na kuja kufunga mwisho wa utume. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea wanadamu dini moja tuifate, dini ya Kiislamu ambayo ameitangaza Allah katika Qur'ani Suratul Maida aya 5 sura ya 3, pale aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Kwa hiyo wanadamu tukawa tumetangaziwa dini na Allah, wanadamu wote, awe Punjab, awe Hindu, awe nani, awe Christian, yani wote wote, kwamba Mwenyezi Mungu akawa ameitangaza hii dini tuifate. Na ndiyo maana duniani kuna watu wamezua miungu mingine, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika sura 212 aya ya kwanza mpaka 3, anasema kul huwallahu ahad, semeni nyinyi Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, yeye ndio mwenye kukusudiwa, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan, wala hakuna anayefanana naye. Hapa kwenye aya hii ndio nataka kusimama kwamba Allah anatangaza upweke wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ni mmoja, hakuna anayefanana naye, yeye ndiyo wa kuabudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo kila kilichozaliwa na kila kinachozaa hakiwezi kuwa na utukufu wa Allah. Ukiona mtu kazaliwa au kazaa, yeye utukufu wa Allah hana, kwa sababu lam yalid wala yulad, hazai wala hazaliwa. Lakini hebu tuangalie kwa nini kuna watu wanadai kwamba binadamu ni Mungu. Toka tumeanza kuhubiri tumekuwa tukipita sehemu mbalimbali, kuna watu wanatangaza Yesu ni Mungu. Mwaka wa 40 huu bado watu wanatangaza Yesu ni Mungu. Kwa nini Yesu wanatangaza ni Mungu? Kwa sababu wanasema alizaliwa bila baba. Lakini je, mfano huu unafaa kweli kuwa Yesu ni Mungu? Mbona Adamu alikuwa hana baba wala mama? Mbona Hawa alikuwa hana mama? Kwa hiyo utukufu huu, aya hii ilivyokuja ilikuwa na sababu kwamba sisi Waislamu na wasio Waislamu tusimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Yesu alipokuja duniani na yeye mwenyewe akatangaza, Yesu mwenyewe akasema katika Yohana 17:3, yeye mwenyewe anasema, ukianzia 1 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu uliyemtuma. Yesu anasema wakujue wewe, sio mimi. Sasa wanadamu baada ya kumjua yeye wanasema wewe, yani wanamtaja wewe. Yeye kasema wakujue wewe Mungu wa kweli tena wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Maneno haya ukiyapeleka yanakubaliana na shahada aliyoileta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, kwamba Mungu ni mmoja na mimi Muhammad nimetumwa. Ni kauli ile ile aliyosema Nabii Isa alayhi salam. Hata alipokuja Nabii Musa alisema hayo hayo, Musa aliwaambia Wayahudi, msiwe na miungu mingine ila mimi. La usiwe ila, la usiwe ilaha na miungu mingine ila Allah, ila mimi. Sasa wanadamu wameacha mafundisho haya wakaleta mafundisho mapya. Yule aliyeletwa na Allah duniani wakamfanya yeye ndiye Mungu. Hebu tumwangalie Nabii Isa alayhi salamu anasemaje katika mafundisho ya Yesu. Wanafunzi walipokuwa amekuja nao, amekaa nao, akawa anafundisha wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Akawa anafundisha mafundisho mengi duniani, lakini wanadamu wakashindwa kuyapokea haya mafundisho. Mtu mmoja alimwendea Nabii Isa akaambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akasema, kwa nini unaniita mwema? Hakuna Mungu aliye mwema ila mmoja tu, naye ni Mungu. Wazijua amri? Yesu bado anawarudisha wanafunzi wake kwamba Mungu ni mmoja. Lakini hebu tuangalie, hivi inawezekana kweli Yesu akawa ni Mungu? Inawezekana? Mungu katika Isaya 24:14, 24:14 anasema, mtanifananisha na nani na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa? Mungu anasema mtanilinganisha na nani na kunifananisha naye ili tuwe sawasawa? Haiwezekani Yesu mfananishe na Mungu kwa sababu Yesu anafanana na wanaume wote duniani. Na ndio maana ukisoma Luka 2:21 inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu, kabla hajachukuliwa mimba. Kwa hiyo Yesu ni binadamu, Yesu ni mtoto. Yesu alizaliwa na mwanamke Bikira Maria, Mariam, na Mwenyezi Mungu anamtukuza katika Quran, katika Surat Maryam alisema wadhkuru fil kitabu Maryam, mtajeni sana Maryam katika kitabu hiki, kwa sababu yeye alimleta Nabii Isa alayhi salam. Na ndio maana kuna hoja tunazitumia sisi, tunataka ufafanuzi tuupate kwa wasio Waislamu, watueleze kama Yesu ni Mungu, kwa nini alizaliwa tarehe 25 Disemba? Swali linakuja, tarehe 24 wanadamu walikuwepo. Hawa wanadamu waliokuwepo tarehe 24 waliumbwa na nani wakati Mungu kazaliwa tarehe 25? Hizi ndio hoja tunataka tuelezwe. Dunia nzima watu wanasherehekea kuzaliwa Yesu tarehe 25 Disemba, lakini tarehe 25 inakuwepo baada ya tarehe 24. Tarehe 24 kulikuwepo watu, tunataka tuelezwe. Hawa watu waliompokea Yesu hao tarehe 25 hawa waliumbwa na nani wakati Yesu alizaliwa tarehe 25? Hiyo ya kwanza. B, tunataka tuelezwe wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, dunia aliyokuwa anaiongoza nani? Kwa sababu Yesu katika mafundisho yake ukisoma katika Mathayo 6:9 anasema, nanyi katika kuswali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yeye yuko mbinguni, anasema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, jina lake litukuzwe. Hajawahi Yesu wakati yuko tumboni watu waswali Baba yetu uliye tumboni, haiwezekani. Kwa hii inamaanisha kwamba aliye mbinguni ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakristo wote wanaamini katika Yohana 3:16 wanasema hivi, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunataka tuelezwe, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Huyu mwana ni nani? Tunataka tueleze, wa pekee. Kwa hiyo maana yake kulikuwa na Mungu, alafu Mungu akamteua ni Isa bin Maryam ambaye ni Yesu au Jesus, kuwa yeye ndio awe mwana pekee wakati wa wana wa Israeli, kwamba atawaokoa watu. Na ndio maana alipokuja Isa bin Maryam katika Qur'ani akasema baada bismillahir rahmanir rahim, akasema wa idh qala Isa, alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamnukuu maneno ya Isa bin Maryam aliyemtangulia, akasema wa idh qala Isa bin Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashira birasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad, kwamba Nabii Isa anatangaza ujio wa mtume baada yake.
Kwamba yeye ametumwa kwa wana wa Israeli. Yesu alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo bado tunajenga hoja, hatujapata kabisa, na tunataka maelezo. Kama Mungu alikufa msalabani siku 3, tunataka maelezo. Dunia alikuwa anaisimamia nani? Tunataka tuelezwe maelezo. Muhammad ni nani? Waislamu wote duniani wanaamini Isa ni mtume wa Allah, Isa ni mtume bora, amezaliwa na mama yake ni mtakatifu kuliko wanawake wote duniani. Hakuna binadamu yoyote ambaye ni Muislamu anaweza akasema Yesu ni Mungu. Na Allah anasema, anathibitisha kwamba laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ukianza ukisoma Quran 5:72 mpaka 75, laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu anasema hawa wote wamekufuru, na ndio maana sisi Waislamu Allah anatuambia kila aliyekufuru ataingia katika moto wa Jahannam.